Red eyes inasababishwa na vijidudu aina ya virus ambao tunaambukizana aidha kwa yale majimaji yanayotoka kwenye macho ambayo mtu atakuwa ameshika na mikono yake. Sasa kupitia kusalimiana, ambapo na wewe utapata kwenye mikono yako, alafu mikono ile yenye yale majimaji yenye virus utakapopeleka kwenye macho, tayari na wewe unakuwa umeambukiza macho yako, kwa na wewe unapata ugonjwa wa red eyes. Na mara nyingi macho yanakuwa mekundu, kunakuwa na hali ya kutoa machozi, lakini pia yanakuwa yanaogopa mwanga, yani mwanga ukipigwa unasikia maumivu, unatamani ufunge macho, lakini wakati mwingine macho kuuma na wakati mwingine macho kuvimba. Kwa hiyo tunapoona dalili hizo ni vizuri tukafika hospitalini, kituo cha afya au zahanati kwa matibabu zaidi. Lakini vile vile tuendeleze utamaduni wetu ule, kuepuka kupeana mikono, tupungiane mikono kama ishara ya kusalimiana, kama ishara ya upendo kwa kipindi hiki. Lakini pia itatusaidia hata kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ambao na wenyewe chanzo kikubwa aidha ni mikono ambayo si salama au kula chakula ambacho kina vimelea vya kipindupindu na hasa kilichopoa, au kunywa maji au kimiminika au juisi ambayo ina vimelea vya kipindupindu. Kwa hiyo nitoe rai hiyo kwamba tuchukue tahadhari, tuepuke kupeana mikono, lakini vile vile tunawe na maji tiririka na sabuni. Kwa hiyo tukinawa na maji tiririka na sabuni mara kwa mara, kwa hiyo tutakuwa tunapunguza maambukizi ya red eyes, lakini vile vile tutakuwa tunapunguza maambukizi ya kipindupindu kwa wakati mmoja.